Na Waislamu. Muhadhara huu tuseme ni muhadhara, atautawalia yeye inshallah. Tunaye Sheikh Yahya kutoka Dodoma, na watu msafara wa Dodoma ushafika na bado wako wengine wanaendelea kuja kutoka Dodoma. Tuna wageni wengi, miongoni mwa hao ni mkurugenzi wa dawa kule Dodoma ambaye ni Sheikh Yahya, tunakuomba upite mbele huko. Sambamba na hivi tunaye mwenyekiti wa halmashauri kule Dodoma upande wa Waislamu, Sheikh Bashir, naye pia apita huku. Mwalimu Bashir, tafadhali, ndio makazi yako, makani yako. Babu Sheikh Bashir. Wageni ambao tayari shatufikia tunaweza kusema ni pande zote za Tanzania, sababu hapa kuna wageni kutoka Tabora, kuna wageni kutoka Singida, kuna wageni kutoka Manyoni, kuna wageni tayari kutoka Manyara wako njiani wanakuja, kuna wageni kutoka Kondoa, kuna wageni kutoka Mwanza, kuna wageni kutoka Songea, kuna wageni kutoka Iringa, kuna wageni kutoka hapa Njombe, baadhi yao wanakuja. Kuna wageni kutoka Dar es Salaam. Mpaka ukitaja Dar es Salaam sasa inaonekana sio wageni tena, eh? Lakini hawa ni wenyeji sasa wanakaribisha wageni, lakini kutoka Dar es Salaam ni wengi, hawana idadi, huwezi kudhibiti. Kwa upande wa wapenzi wakubwa wa vijana, yuko mpenzi mkubwa kabisa wa vijana Othman Kazi, kipenga cha mwisho yupo, lakini wako wageni mbali mbali. Sheikh Othman Khamis yuko njiani tayari. Sheikh Said Ali Hassan kutoka Mombasa ashafika. Sambamba na hilo, yuko njiani Sharif Jafar Albez, na kwa taarifa ambayo bado sijapata kinyume chake, Said Ahmad Alwi, Sheikh na mwalimu wa wengi, kiongozi wa wengi na jicho letu, naye pia amethibitisha kuwepo. Mmoja asubuhi alikuwa ananiuliza Izzuddin atakuwepo, ametoa udhuru, ilikuwa awepo katika ile ya mwanzo iliahirishwa, ilikuwa na nafasi, lakini sasa hivi yuko safari ya Umra, tunamuombea kheri huko. Mwenyezi Mungu amtakabalie ibada yake na afikishe kwa amani na salama. Sheikh Mziwanda yuko njiani na mashehe wengi, lakini kwa mashehe wote miongoni mwa wageni wetu ambao pia hapa ni kwao ni Mufti wa Tanzania, naye si mgeni wa hadhara yoyote hapa Tanzania. Tunaye shekhe mzee wetu Mzee Mwintanga.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Rabbi walhamdulillah kafana al-qadiriyya al-jariya zawidna bitaqwa Allah. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Rabbi walhamdulillah kafana al-qadiriyya. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Bisirri wal jariya zawidna bitaqwa Allah. La ilaha
Akifuatana na mwenyekiti wa msikiti wa Mtoro na ndugu yangu Mangara katika viongozi wa msikiti wa Mtoro, na mwalimu yupo. Tunao wenzetu na ni wageni na ni wenzetu kutoka Zanzibar washafika. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. La ajabu ni kwamba na kuna mgeni wetu ambaye yuko njiani na nasi kashafika, anatoka London Uingereza kwa ajili ya hadhara hii. Mwaka jana, mwaka juzi, mwaka jana tulikuwa naye bwana, naye ni mlemavu wa macho, lakini anakuja rasmi kutoka Uingereza kwa ajili ya jambo hili tu, na ndio amekwenda kupokelewa nadhani KIA kule. Sasa nawe pia utafakari kwamba mtu kutoka Uingereza kwa ajili ya jambo hili, alafu afadhali sasa ingekuwa sisi. Ningesema ah, ni kweli tumezoeshana haya mapenzi ya Mtume tangu wadogo, lakini ni mzungu ambaye kasilimu. Tunamwombea Mwenyezi Mungu safari njema. Tuna wageni ambao wako njiani, hawajafika bado, lakini wametokea Marekani kwa ajili ya hadhara hii. Lakini kuna wageni ambao shafika kutoka South Africa. Alhasi ni kwamba kila dakika hapa siku ya leo ni kuingia mgeni tu, kuingia wageni mpaka Liamba. Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Maiki hii ni mkabidhi shekhe wetu Shekhe Muhammad Konsel, ambaye mbali na kuwa yeye sasa ni naibu chief kadhi wa Tanzania, lakini ni mtu ambaye ana damu ya kusomesha, kwa haachi jambo lake la kusomesha. Ni mwalimu na ninavyomjua nadhani ni mwalimu mpaka mwisho wa uhai wake. Swa. Mwenyezi Mungu akutwalishe. Sisi ndivyo tunavyojua. Wewe ni kichaa kwenye elimu. Chacha watu wengine wanakichaa upande mwingine, lakini wewe unachafuka kwenye elimu. Sheikh Muhammad. Mungu akulipe kila la kheri. Yeye ladha yake ni ilmu. Mudiri naye yuko njiani anakuja, mudiri wa Shamsul Maarif anatokea Babati, nadhani muda si muda mrefu sana naye atakuja kufika. Tunaye kaka yetu Sheikh Abdallah Jamzur yupo hapa na ni jambo lake. Yeye ni jambo lake katika kona zake zote nne, yeye mihimili ile minne kaikamata Sheikh Abdallah Jamzur, na uwepo wake unafanya kuwe na nuru ya kwamba watu wengi wanashuka. Hivi tunapozungumza kuna watu wanashuka huko, na ukiona kesho kuna hello, the motorcycles are there, pikipiki
Wanakuja bwana.
pikipiki zinakuja. Ukiona zile pikipiki zote zinakuja zile, jua asingechoma mafuta yao bure, sababu atuwekee mafuta wale jamaa. Kabla unasema mimi ndio kafikiri wewe ndio unawekea kwa mapenzi yako hadharani, lakini wale wanaweka wenyewe, lakini athari walioipata kutokana na kusomesha dini kwa Sheikh Abdallah, kaingia mapenzi ya dini, kesho ni vita. Zama hizi ngoja nisiseme neno vita, watu wataelewa vibaya. Ni amani, amani ile, salamu hiya hata matla alfajr. Nimefuta kauli yangu. Ni amani.
Salamu hii
Ni salamu hii, salamu hiya hata matla alfajr, na ndivyo itakavyokuwa.
Isipokuwa mliozoea mzunguruko wa Zafa, kuna mabadiliko. Zafa sasa hivi hatutokwenda kule Sheikh Abdallah, kule ulipozoea kule mbali hatutokwenda. Itakuwa tukifika pale juu pale ambapo tunakuwa tunaenda hivi sasa, tutakuwa tuna kama tunatufu, kama tunatufu mji, tawafu kipande. Sasa mji wote ni kwamba tutakuwa tunakwenda kiasi tu tunarudi. Kwa hiyo wakati fulani wewe ukiwa unajiandaa kutoka kwa ajili ya Zafa, utakuja unasikia sallallahu ala Muhammad. Kwa hiyo inabidi saa 10 kasoro tayari uwe katika uwanja huu, kwa sababu itabidi tuanze mapema. Zafa yetu nataka shekhe iwe ya saa 1 tu, ili watu wasichoke na watu wapate muda mrefu wa kujiandaa kwa ajili ya hadhara.